Sometimes maisha ya mwanadamu hukuwa very tofauti tofauti sana, na watu wengine mnashangaa maisha ya mwanadamu huanzia wapi. Imagine Mwenyezi Mungu alikuumba unatoka katika tone la manii, yani sperms, na lile tone la damu kutoka kwa mama yake, ile ambayo tunaita ovum. Anakupandikiza katika tumbo la mama yako ama ufuko wa uzazi wa mama yako, ndio huyo anaiweka mifupa. Hiyo ni process ya pili. Hiyo mifupa anaifunika kwa nyama, ndio hiyo ambayo unajivunia kuwa uko na muscles, uko na nini. Je, hii ni neema? Unajua hii ni neema, neema ambayo Mwenyezi Mungu ametupa, ametupa kweli kweli, neema ya uhai, neema ya afya, afya na vazi ambalo lisilopatilishwa, ambayo ni nyama yetu katika mili zetu. So my friends, tuache majivuno, tuache majigambo. Ukiweza kupigwa picha, uweze kuangalia jinsi mwili wako ulivyo, utajipata wewe ni skeleton tu na hauna maana. Ukienda kufanyiwa ultrasound, ukiweza kufanyiwa CT scan, ukiweza kufanyiwa x-ray, utajiona wewe ni mfupa tu, uchi wako jinsi ulivyosimama. My friend, mbona waringa, mbona wahangaika, ili hali siri yako Mungu ako nayo. Mwanadamu aliumbwa kwa udongo ambaye ni Adamu na Hawa, lakini sisi tukaumbwa kwa tone la manii na tone la damu itokalo katika wazazi wetu wawili, na tukavishwa vazi bora na Mwenyezi Mungu. Mwamini Mungu na useme asanti, nashukuru kwa afya na mwili ambao uko nao. Shukran. Let's follow one another. Let's encourage one another. Life is so important. Don't ever lose life lifelessly or easily. Have a blessed day.